Karibu katika Chapa za Leo, tupitie magazeti mbalimbali ambayo yametufikia kwa siku hii ya leo. Kama alivyokujuza good luck, moja kwa moja tutaanza na gazeti la Mwananchi.
Katika gazeti la Mwananchi habari kuu ikiwa nasomeka QNet yakana madai ya kuendesha upatu, yaahidi kutoa ushirikiano kwa vyombo vya uchunguzi.
Ikieleza zaidi katika ukurasa wa 4 katika gazeti la Mwananchi. Pamoja nayo habari nyingine hapa ikisema Jaji Mkuu AG waanika kasoro za mawakili katika ukurasa wa 2.
Naam, habari nyingine ikiwa inasomeka uwezo baadhi ya madaktari watiliwa shaka.
Na nyingine ikisema mafunzo kupata leseni kurusha drones kilio kipya katika ukurasa wa 3.
Katika ukurasa wa 7 kuna habari inasomeka askofu kuomba baada ya mlaka ukurasa baada ya mlaka 24 ukurasa wa 7 Baada ya miaka 24 kumradhi, zaidi katika ukurasa wa 7.
Baada ya miaka 24. Na katika ukurasa wa 6 habari ikiwa inaeleza abiria wasotea usafiri Ubungo, LATRA yatafuta suluhisho. Tunafahamu katika kipindi hichi cha sikukuu watu wengi wanakuwa wanasafiri.
Ndio.
Kwa hivyo magari yanaonekana kuwa idadi ya watu inakuwa inazidi katika miezi mingine. Kwa hivyo magari yanakuwa pungufu.
Kabisa.
Sasa LATRA atatafuta suluhu ya kuweza kuwasaidia wasafiri.
Itakuwa jambo jema kuweza kurahisisha wale watu ambao wanaelekea Arusha, Moshi, Mbeya, Manyara, Mwanza, Kigoma, Iringa, Mtwara, Lindi, na Mtumbo ndio huko Mtwara.
Mbeya, Mwanza, Kigoma, Mtwara, Mtwara.
Haya, sawa. QNet yakana madai ya kuendesha upatu. Hii ndio habari kubwa katika gazeti la Mwananchi, na kumbuka kwamba hivi karibuni kulikuwa kuna malalamiko dhidi ya kampuni ya QNet ambayo inafanya biashara ya ile biashara kwa kuunganisha watu. Wewe unaingia unaleta na watu wengine. Kwa hiyo inakuwa ni unatengeneza mtandao fulani vya watu ambao wanatumia sasa kama mkakati wa masoko ama marketing strategy. Sasa wao wamekana na wameahidi kwamba watatoa ushirikiano kwa vyombo vya uchunguzi. Nafikiri vyombo vya uchunguzi vitakapokuja kutoa taarifa rasmi sasa itajulikana kwamba haya madai yalikuwa yana msingi ama hayakuwa na msingi.
Habari nyingine pia katika gazeti la Mwananchi tunaona hapa mambo ya kuzingatia ukitoka na familia sikukuu. Kwa hivyo yameainishwa hapo, ikiwa baadhi yao ikisema tarehe 25 tarehe Disemba ambayo Watanzania wanaungana na wenzao duniani kuadhimisha sikukuu ya Christmas ikiwa wiki moja kabla ya mwaka mpya. Kwa hivyo mambo kama ya gharama, eneo unalokwenda, usalama wa familia ni baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukazingatia pale ambapo unatoka na familia sikukuu.
Haya, tuangalie sasa gazeti lingine, gazeti la Nipashe. Habari kuu hapa inasomeka vijiji vyote kuunganishwa umeme mwaka 2021. Ikiwa ni bila shaka ni nukuu akinukuliwa waziri wa nishati Medard Kalemani. Habari nyingine ikiwa nasomeka matukio yaliyotikisa nchini, zaidi katika ukurasa wa 3.
Habari nyingine yaliyomo ndani inasema katika ukurasa wa 2, Nchemba aagiza taarifa za wananchi kurasimishwa, ikieleza hivyo. Pamoja nayo habari nyingine ikisema Jafo awaweka wakurugenzi wanne matatani katika ukurasa wa 4.
Haya, mahakama yaipa Symbion siku 14 kulipa wafanyakazi.
Bucha nyamapori yachangamkiwa, wengi wakosa kitoweo katika ukurasa wa 5. Tuliona taarifa kuhusiana na bucha ya nyamapori
ndio ambayo baada tu ya kufunguliwa
huko Dodoma,
nyama iliisha mapema sana
na watu bado walikuwa wana uhitaji, foleni ilikuwa bado ipo, watu Wanataka sasa bado
bado ipo. Sasa watu walishauriwa kwamba ili nyamapori iendelee kuwepo inabidi watu wafungue ranchi za kufuga Sababu vibali vipo vinatolewa, unafungua ranchi unaanza kufuga.
wanyama hawa,
Baadaye basi nyama inakuwa inapatikana kwa wingi tu mtaani. Wewe mwenyewe ukitoka tu hapo ukienda si mbali tu, umbali mdogo tu unatafuta nyama unapata. Habari picha ikiwaonyesha pia wakazi, baadhi ya wakazi wa Dar es Salaam wakinunua nguo na vitu mbalimbali katika mtaa wa Kongo kwa ajili ya maandalizi ya sikukuu ya Christmas. Ukienda sasa hivi Kariakoo unaweza Kawa wanatafuta pa kuweka mguu.
Maana tunaona kama yani eneo linakuwa limejaa. Ukitoa tu mguu mtu mwingine anaweka mguu.
Ukitoa mguu wako yeye anaweka wa kwake. Sasa hapo inabidi usizubae, inabidi uwe makini sana manake
usije ukamkanyaga mtu.
Unaweza ukakanyaga mtu ukasababisha
Kukanyaga mtu ni kesi nyingine hapo.
Lakini wakati mwingine ukikanyaga anakuangalia, anaona kwa hali hii ngoja nimsamehe.
Unaweza bwana Mwingine sasa kwa sikukuu hizi ukimkanyaga anaweza kukwambia kama Kiatu chako hicho, anakuja na kukanyaga, bwana ninunulie kiatu.
Lipa fine.
Ndio msamaha unatoka.
Fine, lazima unampiga fine kidogo. Haya, gazeti la Nipashe hilo. Suala la vijiji kuunganishwa umeme.
Ikiwa ni habari kuu.
Ikiwa ni habari kuu
katika gazeti la Nipashe kwa mwaka 2021.
Haya, manake mwakani utakuwa, mwaka unaofuata utakuwa ni mwaka wa mikiki mikiki ya kuwakataa maeneo mengi kwenye vijiji. Sawa, katika gazeti la Majira habari kuu inasomeka mauaji, wivu wa mapenzi yashika kasi ya kutisha. Jeshi la polisi lataka viongozi wa dini kuingilia kati kutoa elimu, wanafunzi kujiunga na vikundi vya kihalifu nako ni balaa.
Wakurugenzi halmashauri 4 kuwajibishwa, ikieleza hivyo katika ukurasa wa 4 gazeti la Majira. Habari nyingine ikisema serikali ya kerwa takwimu za wanafunzi wanaopata mimba, pia katika ukurasa wa 4.
Na habari nyingine inasomeka Profesa Ndalichako akabidhiwa mabati 400 kukamilisha ujenzi wa madarasa zaidi katika ukurasa wa 16.
Habari nyingine ikisema pia RC aagiza vigogo chama cha ushirika Milambo kukamatwa.
Naam, tuangalie sasa gazeti la Uhuru limeandika nini na lenyewe siku hii ya leo. Habari kuu ikiwa nasomeka ni Christmas ya neema ya bidhaa vyakula Dar es
Salaam. Ikiendelea hivyo hapa kama unavyoona baadhi ya vyakula ikionekana hapo matunda, mboga mboga, nafaka za kila aina vyapatikana kwa wingi katika masoko mbalimbali, lakini pia nguo, viatu vya wanawake na watoto vyafurika kwa bei kuanzia zile za bei poa hadi za bei kali. Ndani katika ukurasa wa pili tumeorodheshewa hapa picha unaona ya kitoweo, nafaka, viazi, matunda, nguo na viatu. Sasa ndo mambo ya Christmas hayo, neema kwa baadhi ya bidhaa.
Bila shaka Christmas tutajitetea vizuri sana. Unajua kujitetea?
Kujitetea kwa maana gani?
Ni wewe kumuuliza mtu vipi, safi, unaenda wapi? Akaniambia naenda kujitetea. Sasa nikaa najiuliza kujitetea maana kumbe anaenda kula.
Sasa inabidi tu uwe mwangalifu kwa sababu unaweza ukapokea mialiko kama sehemu 5 hivi alafu usikatae. Kuwa tu mwangalifu Polisi Zanzibar wawekwa kikangoni tuhuma za rushwa katika ukurasa wa 5.
kabisa. Waziri Aweso asema janja janja miradi ya maji imefikia ukingoni. Habari nyingine ikiwa nasomeka mali za Symbion kupigwa mnada Januari 15, 2021 kufidia bilioni 12 za wafanyakazi. Habari ambayo tutaipata zaidi katika ukurasa wa 10 wa gazeti la Uhuru. Na gazeti la Uhuru ndilo linahitimisha chapa za leo.